Bwana, naona kwanza umegonga supu safi.
La ya mechi ujigonge supu kwanza.
Kwa maandalizi.
Tumefanyia, yani tumeshafanya mkazo. Mkazuzu.
Mbona kama maandalizi haraka haraka, au mnaogopa nini washikaji?
Sasa sisi tuwaogope Simba kweli? Mtu atakayesimama anasema Yanga anaiogopa Simba, natakiwa achunguzwe au apewe kesi ya uhaini. Yanga tuko imara kuliko. Umenielewa? Sisi kwenda kucheza na Simba au kumfunga Simba ni sawa na kutazama tamthilia. Sio, mnanielewa? Kumfunga Simba ni sawa na kutazama tamthilia kwa sisi wana Yanga. Kwa hakuna kipengele ambacho tunaweza tukaona kigumu kwetu. Kwa hiyo kwa wale wafuatiliaji wa movie ambaye anakuambiaga kila kipengele, anakuambia movie hii sasa hivi kipande kinachofuata sio nini, sisi ndio tuambie kwamba sasa hivi senior timu wamewafunga Simba mara 6. Ya 7 tumeomba wachezaji tuwasaidie sisi. Tupige ziwe ngapi?
Ziwe 8 sasa au 7, ziwe 7.
7, siwe 7. Tunawarudishia mzigo kwa senior timu.
Ina maana wabakishe 3.
Msimu huu tunakamilisha.
Mbona kama mmeogopa au mmeshtuka nini?
Tumeshtuka kivipi?
Sije kaa senior timu wameshtuka.
Wao ndo yaani unajua,
Kwa sababu nyinyi si mliomba hii.
sikiliza. Sikiliza. Sisi ndo tumewaambia wachezaji hawa jamaa wao wanatukimbia. Na anaweza akakimbia tu wasikamilishe 10. Namna kukamilisha tukawaambia mpo tayari tukutane na sisi
Kwa hiyo mnataka muwawahi haraka haraka.
mapema mapema, la supu unywe ya moto. Umenielewa? Kwa hawa tukiwaacha wapoe tutaanza kutafutana wako wapi. Tunawahi mapema. Kwa hiyo tunawapiga Jumapili inakuwa 7 na mimi tena nakuwa namba 9 pale.
Wewe ndo
Mimi ndo Prince Dube. Mimi ndo Clement Mzize. Mimi ndo Andy Boyeli. Naenda kusimama pale. Nikichoka mimi anaingia bwana Nasolo Yanga.
anatulia pale.
Anatulia pale namba 9. Nikichoka mimi anaingia Baba Yanga. Akichoka Baba Yanga anaingia Godi Yanga. Tabu iko pale pale. Kwa sisi ndo kina Prince Dube, sisi ndo kina Andy Boyeli sasa.
Kipa wao umemuona?
Nani?
Kashatangazwa Ankozala.
Angozala. Waulizeni. Waulizeni mapema maana sisi hatutaki lawama.
Washamtangaza.
Ngoja. Unajua yule hata tukipiga, yani yule unajua nikifika pale na kwa nadonoa tu. Nadonoa tu. Sasa nataka yapigwe ngapi? Yapigwe ngapi? Watafute golikipa mapema.
Ndio washampata tayari.
Nawaambieni hivi, watafuteni mapema.
Ina maana yule sio kipa.
Umenielewa? Wasije akaanza kusema golikipa mwenyewe alikuwa mfupi. Ndio maana wametufunga. Sisi hatutaki sababu.
Ana mabeki.
Beki gani?
Si Mzaramo. Mzaramo ndo beki.
Oya, acheni dharau. Ngoja bana. Acheni, ngoja sikiliza mimi unasikia, ngoja kwanza.
Subiri, subiri bwana. Beki ni Mzaramo. Sasa kwa nini waache dharau?
Yaani Mzalamu anakuwa beki. Alafu striker mimi Uchebe Yanga. Mzalamu anizuie mimi.
Kwani hakuwezi yule?
Ngoja na mimi nasema hivi, kama mbeki Mzalamo, naomba kina Nasolo, kina Godi, kina Baba Yanga wasiingie. Nimalize dakika 90 mwenyewe.
Kwamba yule una mudu?
Nasema hivi, kama beki Mzalamo, naomba dakika 90 nimalize mwenyewe. Nisifanyiwe sababu.
Una mudu?
Yaani ndio maana nimekuwa
Mwenzako kashaanza mazoezi na yeye.
sikiliza.
Mzaramo anapiga tizi.
Sije mkaanza kusema ndio binadamu wa kwanza kuona anafunga goli 100. Mimi Uchebe Yanga.
Kwa hiyo yule beki si.
Baba, nyinyi mtakuja kushuhudia anavyopewa mateso, anavyosulubiwa. Ndio mtaandika mpira ni masulubisho. Mpira ni mateso. Mzalamu amejuta.
Wewe unaona
Mwambie Uchebe yuko bora kuliko wewe.
Eliudi naye nasikia kwamba naye atakuwa beki.
Eliudi wa nani?
Si Eliudi yule naye.
Ambokile, Eliudi Ambokile.
Eliudi yule msanii yule.
Si, anacheza kwa nani?
Si kwenu?
Yule si hatutaki lawama. Tunaingia wenyewe.
Hamtaki au aende kule?
Yule akaigize.
Aende kule kwa washikaji.
Yule akaigize.
Aende kwa washikaji.
Enda akaigize huko.
Kwa hiyo tuseme Jumapili mna uhakika. Kwa hiyo mkifunga zile 10 na maana mnawapunguzia zinabaki 3 au mtaendeleza tena?
3.
Hamnawasamehe
Si tunakuwa tumepunguza mzigo.
mashabiki. Kwa hiyo kirudiwa tena.
Tunafunga.
Mnawachukulia kama wana Simba kama hawawezi.
Tunaweza tukafanya hivi. Wakati senior team wakicheza na sisi mashabiki tuwe tunacheza. Waone huku tunawafunga na huku tunawafunga. Yaani wale tunawafunga midomo.
Moja ya comment ambayo imeguswa sana na mashabiki pia, wanasema kwamba Yanga bana, mkiamua la kwenu mnalizima. Walikuwa na ugomvi ugomvi kidogo, alafu mlivyoanzisha mechi kama mmezima kule.
Tumewasaidia. Unajua umoja unatatua pia migogoro. Umenielewa? Ndio tukapima kitu fulani kwamba hawa jamaa wana migogoro. Namna gani ya kutatua migogoro? Tukasema sasa waacheni mkae na sisi tunayojua mpira, tuwaelekeze namna ya kutatua migogoro. Ndio maana umekuta wale mashabiki wameanza kuchukua knowledge ya huku wanapeleka kwenye vilabu vyao.
Ina maana tuseme kiukweli ni kwamba mmewasaidia sana washikaji.
Sana sana sana. Sisi ndio tumekuwa wakombozi wa migogoro yao.
Mmewasaidia sana.
Vibaya mno.
Ina maana sasa hivi masuala ya mshikaji kwenye mambo ya vikao kao imeisha hiyo.
Hiyo haipingiki. Sasa umesikia kuna mtu anadai tena kikao?
Sijasikia.
Zaidi ya kusemaje?
Sijasikia hata uongozi kwamba wanaulalamikia tena.
Atalalamikiwa katika lipi?
Alafu kinachonishangaza zaidi, kwa nini nyinyi watu wanaenda kusoma Albadili na nyinyi mnachangia mbuzi?
Sikiliza. Wale ni ndugu zetu tunawajua. Wale walikuwa waendi kusoma Albadili. Umenielewa? Wale wana shida na supu. Kwa hiyo sisi tulianzisha supu day. Wao wakaanzisha Albadili day. Ila Albadili day ni supu day ile ile. Kule wanaita kwa jina jingine, sisi huku tunasema supu day. Umenielewa? Ndio maana tukasema ndugu yako ni jirani yako. Ndio maana tukawasaidia mbuzi ili supu iwe ya kutosha.
Kwa ina maana kwani walikuwa wana uhakika na supu?
Waulize Albadili wanasoma bila supu pale. So wameanzisha mchango au kuona mwenye nia njema asaidie hela Albadili. Albadili si watanunua mbuzi? Hiyo mbuzi wanafanyia nini?
Ina maana ngamia, nilisikia ngamia 5.
Ngamia hawezi kununua.
Kwa nini?
Nani anatoa?
Kwani ngamia ina thamani ya shilingi ngapi?
Ngoja muhindi baili, nani anatoa?
Nauliza ngamia ina thamani ya shilingi ngapi?
Baba, ngamia moja zaidi ya bilioni 3.
Ina maana Simba hawana.
Wanatoa wapi?
Nilisikia wanachinja 5 pale.
Wapi? Ngoja sikiliza. Wale ukisema ngoja kwanza sikiliza. Wale mpaka sasa hivi hazieleweki mauzo. 12,000. Umenielewa? Hiyo ngamia inatoka wapi?
Shusha. Ina maana mambo sio.
Wewe sikiliza. Ngoja, yani jezi inauzwa 12,000. Alafu waseme wachinje ngamia. Hiyo hela wanaitoa wapi?
Ina maana washikaji wamefeli.
Wameshafeli.
Ila mmewasaidia sana.
Ndio maana tumewapa mbuzi. Na Jumapili tunawakabidhi pale.
Ikitokea mmefungwa inakuwaje?
Nani anatufunga? Nani wa kutufunga sisi?
Mashabiki wa Simba.
Nani wewe unatajia moja hapo?
Bwana, Ahmed Ally hujua anacheza.
Nani?
Ahmed Ally.
Tunamfunga na usemaji wake huo.
Atakuwa kocha baadaye amesema ataingia.
Ngoja, ndio maana nasema hivi. Sasa baada ya kuona timu yake inashambuliwa sana, ndio anataka kuja kusaidia. Sasa tutamuonyesha sisi ndio wasemaji wakubwa, tunamfunga na usemaji.
Uchebe, tizi tumeliona, nini haswa ungependa kuambia mashabiki?
Tukutane kwa wingi KMC kuja kushuhudia dabi bora ambayo hamjawahi shuhudia, na mje na matumaini. Watu wa Yanga waje kwa wingi, kwa sababu hiyo siku lazima tutangaze ubingwa kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo ni ubingwa kutoka kwa
Ina maana supu hamna asubuhi?
tarehe 21. Tumekunywa leo.
Ndio hii ndio yaisha.
Tukishachukua kombe tunakunywa tena. Umeelewa?
Mmeshaanza?
Hii tunakazia. Juma.
Bana shukrani.